Kubwa.
Mambo ndio yako hivi kwa Mkapa, kama unavyotazama mvua inanyesha, lakini mashabiki bado wa Simba licha ya mvua haijawazuia wao kuingia uwanjani kama namna ambavyo unatazama.
Sasa mwanangu, tumalize tuondoke.
Mvua inanyesha lakini mashabiki bado wanamiminika kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia mnyama Simba kama ambavyo wanasema hii tunavuka, anaenda hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tazama hapo ni wanasimba kama kawaida, mvua ni inanyesha Dar es Salaam, lakini bado wanahitaji kumshuhudia mnyama na mvua haitawazuia kwa lolote kwa upande wao kushindwa kuingia katika uwanja wa Mkapa kushuhudia mnyama Simba anaenda kuvunja hii rekodi mara baada ya kuwa katika michuano hii kwa muda mrefu na kuishia hatua ya robo fainali ya michuano hii ambao wanasimba wengi wameikataa kwa kiasi kikubwa. Ukitazama pia mpinzani wao Young Africans tayari katika michuano hii amefika hatua ya fainali, na ndio kitu ambacho kinawaumiza zaidi kuona kwamba na wao wana nafasi kubwa ya kufanya hiki kitu ambacho kiliwahi kufanywa ama kufanya zaidi. Malengo ni makubwa, kuhitaji pia kulileta taji la kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania, ndio kitu ambacho Simba wamekizungumza. Tazama mashabiki hao wanaingia kwa Mkapa wakimiminika, mvua inapiga jamani hapa tunavyozungumza, lakini bado mashabiki hao hapo kwa wingi wanamiminika kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanapata tu kile ambacho kimewaleta hapa kwa Mkapa. Mambo yako hivi, Mtanange TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaenda kujitokeza hapa nje ya uwanja, lakini pia mara baada ya dakika 90 za mchezo kujua mnyama Simba anaenda kufanya nini, licha ya kwamba tayari ametanguliwa mabao 2-0 akiwa ugenini dhidi ya Al Masry. Na Al Masry wao hapo jana walizungumza wakasema kwamba licha ya kwamba wanaongoza kwa mabao mawili ni kitu ambacho hakiwafanyi wao kuja kuwazuia tu Simba ili wasifunge, lakini wao pia wanakuja kwa ajili ya kushambulia kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Mashabiki hawa hapo wanamiminika kwa wingi kama unavyoona, vuvuzela zinalia za kutosha kuhakikisha kwamba wanautaka huu mchezo. Hii tunavuka, tulimsikia pia akizungumza Zimbwe Junior, kapteni wa nyama Simba, akiweka wazi kwamba sio tu slogan ambayo wameiweka, bali hata wachezaji wanaamini kwamba hii kitu leo wanaenda kuvuka kwa kiasi kikubwa. Hii tunavuka, mnyama Simba anahitaji kuvuka. Mashabiki ndio hao, iwe mvua iwe jua, wako tayari kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Mashabiki kwa wingi kabisa hao hapo, kama namna ambavyo unawatazama bado wanamiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Halo. Ah, basi sogea tena huku mbele kwenye gate B.
Wanachokitaka tu ni kwenda hatua ya nusu fainali, hapo baadaye waangalie namna nyingine ya kwenda hatua nyingi zaidi zinazofuata.
Gate B, B hapa wanapoingia mashabiki wengi.
Tazama mashabiki hao kama ambavyo nimekujuza, wanamiminika tu licha ya mvua kunyesha, lakini haiwazuii wao kutaka kumshuhudia mnyama Simba kuona anaenda kufanya nini katika huu mchezo. Leo hii mambo ndo yako hivyo.
Bangi nyingi yake Mungu.
Mambo mazuri kabisa hapa kwa Mkapa. Unatazama mashabiki mbalimbali wanaendelea kumiminika. Wazazi wamekuja na watoto wao kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, usalama uko hivyo, utaratibu mzuri kabisa umezingatiwa kwa kiasi kikubwa hapa katika uwanja huu wa Mkapa kuhakikisha kwamba kila kitu tu kinaenda sawa. Mashabiki wanahitaji kwenda hatua ya nusu fainali ambayo ni ndoto yao kubwa. Kama nilivyokujuza, wameshiriki takriban mara 6 na kuishia hatua ya robo fainali ikijumlisha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo sasa hivi na slogan yao hii tunavuka, wanakuambia kwamba hawatanii kwa lolote, kwa chochote.
Padiki!
Wanachokitaka wenyewe ni kwenda hatua inayofuata. Kama namna ambavyo unatazama mashabiki ndio hawa hapo wengi kabisa wanaendelea kumiminika. Mvua ipo bado haijakata hapa, lakini bado mashabiki wanamiminika kama namna ambavyo unatazama hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yako vizuri kwa upande wa Simba, mashabiki wapo hapa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri.
Mzee.
Tazama mashabiki wakimiminika, licha ya kwamba kimvua mvua ndo kinaendelea kukatika, lakini namna ambavyo unatazama mashabiki hawajali mvua, hawajali jua, wenyewe wanachokitaka Ni kushuhudia nini hasa kinaenda kufanywa na mnyama kuvunja mwiko ambao unasemekana miaka ambayo mingi watu wengi hawakuwepo kushuhudia.
Mbona umerudi nyuma huko? Hapa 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 ulipoondokea barabarani hapa nimesimama na mwamvuli.
Walienda hatua ya nusu fainali, lakini afisa habari wa Simba Ahmed Ally aliweka wazi na kusema sasa hivi wanataka watengeneze rekodi yao ambao wao wenyewe wanahitaji, sio hii rekodi ambayo inazungumzwa tu kwamba waliwahi kufika hatua ya nusu fainali kipindi ambacho hata wao wenyewe hawakuzaliwa, lakini sasa hivi wanahitaji kushuhudia ili waje wasimulie vizazi vyao nini hasa kinaenda kutokea. Mmiminiko wa mashabiki kama unavyoona ni hao hapo wanamiminika kwa kiasi kikubwa ili kila kitu kiende sawa. Kwa upande wao, iwe mvua iwe jua, mnyama Simba anahitaji kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila mmoja ama tuseme matumaini ni makubwa sana. Kama umetazama kuanzia hamasa zikifanyika, hamasa kiukweli hazikuwa ndogo, zilikuwa hamasa za hali ya juu, lakini mashabiki hawajakata tamaa, wana imani na timu yao licha ya kwamba tayari imetanguliwa kwa magoli mawili wakiwa huko Misri, lakini bado wana matumaini makubwa zaidi kwenda hatua inayofuata ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi itapigwa hapa mishale ya saa 10 kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Mambo mazuri kabisa kama namna ambavyo unatazama, kila kitu kinaenda sawa upande huo. Mashabiki ndio hao wanaendelea kumiminika hapa kwa Mkapa. Washabiki ni wengi kwa kweli, kama unavyotazama, wengine tayari wamekwisha kuingia uwanjani, lakini wengine ndio wanafika muda huu. Kubwa zaidi, tazama pia kuna watoto wadogo hapo utawaona. Kubwa tu ni kwenda kushuhudia namna ambavyo mnyama Simba anaenda hatua ya robo fainali kama ambavyo ilivyo matumaini yao makubwa zaidi kwenda hatua hiyo ya nusu fainali mara baada ya kuikosa kwa kipindi kirefu sana. Matumaini ni makubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Simba, lakini pia viongozi na wadau mbalimbali wa mpira wakiona kwamba sasa hivi ni muda sahihi, sasa umefika wa mnyama Simba kuvunja mwiko wa hatua ya robo fainali. Unaona foleni ni kubwa kabisa, mashabiki wakiingia kwa utaratibu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, utaratibu unazingatiwa. Foleni ni kubwa hiyo, mashabiki wanamiminika hapa kwa Mkapa, na kizuri ni kwamba utaratibu umezingatiwa. Maafisa wa polisi wako hapa kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo wa kutosha ili kuepuka mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza. Ndio maana unaona utaratibu upo, hakuna vurugu, hakuna mambo mengi. Mashabiki wenyewe wameelewa assignment kwamba wanatakiwa kuingia kwa utaratibu namna ambavyo unatakiwa hapa. Ndio maana unatazama mashabiki hao wanaendelea kumiminika taratibu wakifuata utaratibu kabisa mzima ambao unafuata. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, matukio mbalimbali yanakufikia kama ambavyo ilivyo ada. Karibu sana Mtanange TV, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.